Sasa mmeona namna ambavyo shule zetu zinaleta watoto wetu wote, na ili mradi wameshaanza kutoka Januari, naamini wanakaa na nyie vizuri, si ndio? Mnakaa nao vizuri? Endeleeni. Hawa ni wenzetu, ni Watanzania wenzetu, wanahitaji kupata elimu, na serikali ilisema tusiwatenge. Ile ya shule maalumu ile tumeamua kuchagua chache sana ambazo zinahitaji usimamizi wa karibu, lakini wengine wote tuingie nao madarasani, tusome nao, tule nao, tucheze nao, lakini pia tutalala kwenye mabweni wote. Nimefurahi kuona wako vizuri, nimefurahi kwa upendo wenu kwao. Endeleeni kukaa nao. Hongera sana. Sana madam. Umekuja kwenye shule nzuri. Wewe ni mzuri kwa malezi, nimepata taarifa zako. Wale vijana wetu. Nimemwona mmoja kabebwa, naye ni mwanafunzi pia. Wewe ni nani? Haya hilo.
Mandike.
Mandike. Uko kidato gani?
Kidato cha kwanza,
Oh, vizuri sana. Unatokea wilaya gani nchini?
wilaya ya Makambako, mkoa wa Njombe.
Aha, kule Makambako mkoani Njombe. Hongera sana. Vipi, unaonaje maeneo ya shule?
Yuko vizuri.
Ushauri wako kwa serikali, na wewe umekaa hapa kwa muda, umepata changamoto gani na unadhani tufanye nini?
Changamoto hapa shuleni naona hazipo, lakini tunaomba mtuongezee vifaa vya kusoma hapa shuleni.
Ni vifaa vya kusomea. Vizuri. Na wewe
Naitwa Mariamu Lukosi,
aha, kidato gani?
kidato cha kwanza,
Unatoka mkoa gani?
mkoa wa Njombe.
Ah, kutoka Njombe hii hii, sio? Oh, nimefurahi kukuona. Pigia makofi jamani. Anayefuata?
Jina Ernestine.
Ndio.
Ni Charles, natokea Mbeya.
Unatokea Mbeya. Vizuri sana. Pigeni makofi na yeye. Vizuri.
Kwa majina naitwa Kalista Luanga,
Unatoka mkoa gani?
mkoa wa Njombe,
Ah, kutoka Njombe hii hii. Hongera sana. Kidato gani?
kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Hongera sana. Makofi kwake.
Kwa majina naitwa Diana Mapili,
Aha. Uko kidato gani?
kidato cha kwanza,
Cha kwanza. Unatoka mkoa upi?
mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe. Hongera sana, piga makofi.